Bado tuko na taarifa kuhusiana na mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambalo Simba amepata ushindi wa kumiminika mara baada ya kupata ushindi wa goli 4-1. Mara baada ya hapo naangalia walichokiandika baadhi ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nianze na captain mwenyewe John Raphael Bocco ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa kwenye kiwango kizuri licha ya kwamba hakufunga, lakini mikimbio yake tu ilitosha kuweza kuwakusanya mabeki kadhaa wa upande wa Young Africans, na ameandika hivi: sisi ndio Simba na sisi ndio mabingwa. Pongezi nyingi kwa wachezaji, benchi la ufundi, viongozi wetu pamoja na mashabiki wetu. This is Simba brother. Moja kati pia ya caption ambayo ameandika yenye uzito zaidi. Juma Luzio ni moja ya watu ambao amecomment, ameandika hongera sana captain, akaandika asante sana mwanangu. Haji Sunday Manara pia amecomment kwenye posti hiyo aliyoposti hapa John Raphael Bocco kumwandikia wera wera, akamwandikia Haji Manara, tumekuachia wewe mzee wangu, sema utakavyosema sasa huko mtaani. Huyu anaitwa Fraga, ni miongoni mwa wachezaji pia. Gerson Fraga alikuwa kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, mkata umeme huyu akipiga makofi kwenye comment ama kwenye kuandika katika pongezi pia kwa upande wa John Raphael Bocco akamwandikia bravo amigo. Lakini moja kati ya salamu nyingi zaidi, Jemerari Saidi ameweza kuandika pia kupitia ama kucomment kwenye hii alichoposti hapa John Raphael Bocco ameandika kazi nzuri sana captain, ameandika asante sana bro. Patrick Kole Soso pia anasema moto sana, ulikuwa moto sana. Lusajo miongoni pia mwa wachezaji ambao anacheza kunako ligi kuu Tanzania bara kunako klabu ya Namungo ameandika hongera sana captain, asante sana bro, hongera na nyie bro. Hawa watakutana finali, shughuli hii itakuwa ya moto sana. Sure Boy namzungumzia Abubakar Salum Sure Boy, ni moja ya wachezaji pia. Salum Abubakar Sure Boy ni miongoni mwa watu ambao amecomment kwenye posti hii ya John Raphael Bocco, ameandika we kuu, akaambia bana we bana we bana we bana we bana we bana we. Hii kubwa zaidi anaitwa, huyu ni moja kati ya mashabiki pia wa Simba, anaitwa Salama Zalhat Jabir, amemwandikia ama amecomment hapa akaandika Captain congratulations Kaipa, asante sana. Ameshukuru hivyo John Raphael Bocco. Hawa wanatosha kwa hapa. Tutazame tena mchezaji mwingine, twende kwa kapteni msaidizi, twende kwa hivyo vyeo ama kwa hizo ngazi, nadhani itaweza kunipa wakati mzuri zaidi. Mohamed Hussein ameandika mwana wa kulifind, ameposti picha akionekana akipambana dhidi yake na Deus Kaseke huku akiwa ameshikana kwa nguvu wakiwania mpira ulioko juu, na kaandika mwana wa kulifind. Baadhi ya watu wanamjibu huku mwana wa kuliget. Hii ndio kauli za vijana sasa hivi mtaani, na hivyo ameweza kuitumia pia kuweza kusherehekea ushindi ambao wameupata dhidi ya watani wao. Na angalia pia wengine ambao watakuwa wameandika ama kuposti hichi ambacho kimeweza kutokea, akiwemo Clatous Chota Chama ameposti picha wakishangilia goli ambalo alilifunga. Amesema kwa Kiingereza hapa amesema make sure you get someone to assist and hug you like the way John Raphael Bocco assisted and hugged me today. Anasema hakikisha unampata mtu ambaye atakuassist ama ataweza kukupa pasi ya kufunga alafu atakukumbatia ama kuweza kukukumbatia kama ambavyo John Raphael Bocco alifanya na kuweza kumkumbatia kunako mchezo huo. Anasema Dar es Salaam is ready. Baadhi ya watu pia wameweza kumpongeza akiwemo Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior na amecomment hapa ameandika Mr Chama. Na John Raphael Bocco ame reply na kuandika fantastic fundi, thanks for today mwanangu. Huyu mwingine anaitwa Juma Said anasema good performance bro, well done, wewe ni hatari sana. Ama down the boy anasema congratulations, asante pia. Acha tutazame mtu mwingine tena kwa sababu naamini watu ni wengi kweli kweli, kwa maana kwamba wachezaji ambao wameweza kupost mara baada ya pambano hili. Naangalia Brazil hapa, Gerson Fraga miongoni mwa wachezaji waliokuwa kwenye kiwango kizuri zaidi. Fraga Vieira ambaye kwa kiasi kikubwa ameposti naye picha ikionyesha wakishangilia ama akishangilia bao lake kwa sababu alikuwa mfungaji wa bao la kwanza dakika 21, akaandika who enjoyed mine and teams performance today, comment below. Nani ameenjoy, nani amefurahia kiwango changu na cha timu yangu kwa siku hii ya leo, akaandika mkata umeme. Ndivyo ambavyo baadhi ya mashabiki walipenda kumuita, naye tayari ameiweka hiyo akilini.
Ni moja kati ya vitu vyake ambavyo amekuwa akivitumia pia mara kwa mara kwenye kushangilia, lakini pia hata kwenye staili yake ya kushangilia ile ya kutanua mikono na kama anakata hivi, ni moja ya vitu ambavyo amekuwa akivitumia kwa kiasi kikubwa kuweza kushangilia, na hii ni furaha kweli kwa wanasimba. Nataka niangalie tena hapa kwa mchezaji mwingine kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye naye atakuwa ameweza kuweka hadharani ama kuposti mara baada ya matokeo hayo ambako wameweza kuwabutua Young Africans kwa bao 4-1, na hii inajidhihirisha ikitokana na kile ambacho walikifanya, kwamba matokeo walioyapata inatokana na kiwango kizuri ambacho walifanikiwa kuweza kukionyesha wekundu hao wa Msimbazi Simba katika pambano hili la kukata na shoka ambalo lilikuwa linakutanisha miamba ya soka hapa nchini Tanzania. Nazungumzia Young Africans na Simba, na kwa kiasi kikubwa kila mtu alikuwa na jinsi aina yake kuweza kujua namna na jinsi ambavyo angeweza kutumia nguvu yake, power na kila kilichowezekana kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo waliostahili wekundu hawa wa Msimbazi Simba. Labda tu tuishie hapo na tuweze kupata pia maoni ya mashabiki. Nilikuwa naangalia hapa kwa kiasi kikubwa ambacho kama ningempata mwingine ambaye naye pia alishiriki kwa kiasi kikubwa kwenye kuhakikisha kwamba matokeo haya waliweza kuyapata. Naangalia Kagere Medi ambaye aliingia pia kwenye mchezo huu, naye kama atakuwa ameweza, yes, ameweza kuposti na inaandika impossible out 10 times before, aliposti kabla ya mchezo. Lakini Dilunga pia namtazama hapa, Hassan Dilunga naye pia atakuwa ameandika jambo gani mara baada ya mchezo, sababu ni miongoni mwa wachezaji ambaye mara nyingi huwa anapenda sana kupost. Aliposti picha moja na akaonyesha kama vile anataka kuupanda mpira kama alichokuwa amekifanya Morrison wakati fulani, ameweka mpira pembeni akanyosha mikono kama ile style ya Morrison ile ambayo siku moja wakati anaupanda mpira alifanya na kunyosha mikono, na baada ya hapo akaandika alhamdulillah, next round ni finali dhidi yao na Namungo. Sasa sijajua itakuwa ni finali ya aina gani, ni yetu macho na masikio, ni mwezi ujao tarehe ya pili, ama itakuwa ni tarehe ya pili. Baada ya hapo taona anakushuhudia pia kiwango ambacho wamekionyesha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya watani wao wa jadi watakionyesha kwenye fainali hiyo. Na je, nani ataibuka kuwa bingwa kombe la Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa 19 na 20? Je, atakuwa ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao watanyakua kikombe cha pili? Tatazama na kuweza kuona kwa kiasi gani. Tayari tumepata hiyo fainali sasa, ambako tunakumbuka awali Namungo alicheza dhidi ya Alliance akashinda, Sahara All Stars akacheza dhidi ya Namungo, Namungo akashinda. Sahara All Stars kabla ya hapo pia alishacheza dhidi ya Ndanda akashinda, na matokeo yake ni kwamba Simba alicheza dhidi ya Azam akashinda, ndio maana akatinga hatua ya nusu finali. Akacheza na Young Africans akashinda, na Young Africans alicheza na Kagera akashinda, ndio maana wakakutana kwenye nusu finali ambayo imecheza Simba dhidi ya Young Africans, na sasa ni Namungo dhidi ya Simba Sports Club. Tukutane kunako fainali hiyo ambako timu ya Namungo Lindi na Simba ya Dar es Salaam zimefuzu kucheza hatua ya fainali kunako uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga mkoani Rukwa. Itakuwa ni tarehe ya 2 mwezi wa 8 tutakutana kwenye fainali hiyo pia kuweza kufahamu je, mwana qualify ni mwana kuligeta ama itakuwaje? Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo, na nadhani itakuwa ni fainali ya aina gani mara baada ya nusu fainali kumalizika na furaha kuelekea kwa upande wa wana Msimbazi ambao kwa kiasi kikubwa pia walikuwa kwenye wasiwasi mkubwa zaidi wa matokeo ambao wamekwisha kuyapata kwa sababu ya ile ya Machi 8 ambayo ilikuwa iliwaumiza roho na iliwachukua muda pia kuweza kusahau kwa kiasi kikubwa. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu wa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ni Dream Online TV, kiwanda halisi na uzalishaji wa taarifa mbalimbali za hapa nchini Tanzania kimichezo, lakini pia nje ya Tanzania. Unaweza ukatembelea kwenye ukurasa wetu wa Instagram pale kwenye page ya Dream Online TV ukapata updates kibao, matokeo na mengine mbalimbali yatakayochukua nafasi pale ili kuweza kufahamu kidago baga pia kuhusiana na yanayoendelea kunako anga la kimichezo. Karibu pia uweze kuyaacha maoni yako hapa, changia chochote kuhusiana na hili ambalo umeweza kulisikia kutoka hapa. Una mtazamo gani kutoka kwako kuja kwetu, lakini kutoka kwako pia kuelekea kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Au Young Africans mara baada ya kupoteza mchezo kwa mabao 4-1. Ilikuwa ni dakika ya 21, 50, 52 pamoja na 88, lakini dakika 70 ambayo alisawazisha ama aliweza kufuta machozi Faisali Salim Toto mara baada ya kuweka mpira kimiani mara baada ya kupigwa mpira wa adhabu uliopigwa na Juma Abdul Mnyamani, na yote yakakamilika dakika 90, shughuli ikawa nyepesi kwa wekundu wa Msimbazi, Simba. Hakikisha pia una subscribe kama bado haujafanya hivyo.